Survivor Series, na tayari ashaingia ndani ya studio zetu ndugu Joseph Ndirangu aka Dre. Kuna story amazing sana tutakuwa tunaisikia hapa, lakini kwanza mi nitaanza na hii aka. Yule Dre ambaye najua Dre wawili, kuna Dr. Dre alafu kuna Madre. So we ni Dre yupi hapa?
Dr. Dre.
We ni Dr. Dre. Walikubandika hivyo mtaani?
Mtaani ameniita hivyo Dr. Dre.
Ulikuwa unampenda sana Dr. Dre. Kwa nini tena? Ulikuwa unataka kuwa musician nini?
Alikuwa kusema katika hiyo squad yake ame-upgrade mavijana wengi sana wakina Tupac hao. Alikuwa yeye ndio kusema Bazoo.
Kwa hivyo wewe
Hata mimi mtaani nilikuwa kusema, walikuwa wanatambua hivyo juu ya roho juu.
kwa hivyo Tutasongea tu karibu na mic hapo Dre.
Walikuwa wananiita Dr. Dre juu walikuwa wamenitambua roho juu kwa hizo mchezo za mtaani.
Okay. Kwa hivyo ulikuwa West Coast for life.
Striking for
Kali sana hiyo. Acha tusikie story yako Dre. Tueleze tu story yako yote yani.
Kwa majina naitwa Joseph Ndirangu, nimezaliwa mtaani Kiamaiko. Huko ndio nimelelewa, nimechopia tu huko Ndururumo huko. Kuja life ka get changanyikiwa kiasi hapo kufika class 8. Nika drop out juu pia palikuwa na shida shida hivi mtaani. Msista, nilikuwa na msista mdogo alikuwa amenifuata. Mambo ya chuo chuo ikabidi kwanza niregeze kiasi. Lakini si ati niregeze ati juu ya uzuri, pia company ilinileta kwa hiyo group ya kuregeza.
Okay. Kuregeza ni ku?
Kusare chuo, kutema chuo.
Okay.
Unaanza kupuuza kiasi kulingana na company. Unaingizia madre.
Okay. So ukaingia mtaani.
Kaingia mtaani, mambo ni mangwai tu huko hiyo wakati ilikuwa ni mangwai tu hizi ma local, veve sana. Na hizo vitu unaona kama una shughuli unapiga, una mboka yako job, inabidi tu kuwe dingo. Hapo ndipo nilianza kusnatch madonju hizi mbosho, mbota. Kulikuwa na lebo zilikuwa zinajiita San Francisco na mbota za Psycho.
Naikumbuka hiyo San Francisco.
Hizo tulikuwa ng'ara nazo sana, ukipita nao ukipeleka Gikoshi ukosi 15 yako, Psycho 5 ukosi mti 5, mbota.
Hiyo ni mbosho hiyo. Mbota.
Ilikuwa inajiita Psycho 5.
Psycho 5. Psycho 5 naikumbuka. Ziko paka leo by the way.
Alikuwa anapelekea Wachaga au Gikoshi. Huko pigo bopi yako 5 uko mbele, lakini sasa unajua hiyo doo iko inakaa. Siku moja hivi umetumia hata bob 10,
10,000.
10,000.
10,000 per day. Kwani ulikuwa unatumia 10,000 per day ukifanya nini Dre?
Utatumia.
10,000 per day unaitumiaje?
Hiyo wakati veve huko unakosa veve dhao hapo 1,000. Tools zako kama za 1,000. Hapo sasa daily unawasha, uko si dudu yako, uko majanki. Kuna matap tap tulikuwa tuna meza hizo zilikuwa zinatuchangamsha, unakuwa roho juu. Zilikuwa yellow zinajiita C, kuna white, Attain, Lagatin hizo.
Usizitaje jina.
Hizo matap tap hizo.
Hiyo tap tap tu.
Zinatuweka high, una feel tu unaweza chafua dakika yote, unakuwa roho juu. Hauoni noma kwa maisha yako. Hizo dawa zatuma ufanye noma hapa, ukisahau baada ya dakika 5 umejisahau tena, umekuja umefanya noma hapo hapo tena. Yaani 24 hours uko kazi, komboka, unapiga shughuli.
Okay.
Yeah.
Okay, so hiyo ndio ilikuwa mboka ya kwanza.
Mboka ya kwanza hiyo ndio ilikuwa shughuli ya kwanza. Unaanza tu na snatching hizo. Nakuja hivi, ukibambo ukipelekwa police station. Huko pia unaenda daro. Kutoka huko sasa unakuwa unatumia kisu na ngeta. Ilifika wakati nilibambangwa 1997 hapo.
Katulia tulia kidogo stenje kama wiki 2. Katoka 98 kufika hivi kujanga tena nikabambo na robbery. Kwa tunatoka kuchika game hapa Maisa Center, tukiwa tunarudi na ma3. Ilikuwa kawaida lazima mkishuka ma3 unatoka umesnatch mbota hizo kofia, hii mfuko ya mbele ya shati unapasua donju, ulikuwa unaita donju, mfuko hii ya shati ya mbele unapita nayo umepasua prrr, unadondoka ma3 ingia mtaani.
Donjuni? Ah, okay.
Bahati mbaya nililaliwa na masanse.
Hiyo ni 98 sasa.
Laliwa na masanse hapo kidogo, nikaresist, nikafinyia mmoja, nikapenya. Pale niliingianga wakumezeanga, kulikuwa na duka palikuwa panaitwa Huruma Flats. Duka fulani hapo niliingianga, hawakunionanga. Hiyo duka niliingianga nimedunga madha alikuwa anauza hapo. Nilikuwa na nyoi kisu yani. Kamdunga, nikamlalisha chini. Masanse wakakuwa wamepita tu.
Alikuwa amekataa kutoa nini?
Si ile asishout juu.
Kujificha, asishout ile.
Juu nimefuatwa na masanse nyuma.
Ah, okay.
Sasa ile chuo nilipiga wakujua nimeingia kwa hizo goro. Kuna gorofa hapo flats. Niliingia kwa shop ya huyo madha, nikamtolea kisu, nikamwekea kwa shingo, nikamlalisha chini. Wakakuwa wamepita. Nikaroba hapo tena. Palikuwa na kashi zimewekwa chini ya mafegi, pakiti za fegi. Katoa kashi ilikuwa hapo, ilikuwa kitu 3500. Nikaona rada ni safi. Nikashikilia madha knife kwa mgongo, nikamwambia chungulia, masanse wameenda, akanionyesha wamejika, wameondokea. Kumbe hapo kando pana carpentry workshop hapo. Si nikaona rada safi, nikamfunga hapo handkerchief yake mdomo, nikamfunga mkono, nikatoka. Kumbe hapo kwa huyo carpenter masanse wamenyemelea hapo, wanasoma rada. Wanaitana backup, dinga iletwe wapande kwa hiyo goro. Kumbe siko kwa hiyo goro, nimejipeana tena. Mi toka kidogo nikienda piga tu step 3, dungo hapo na masanse. Kacha kacha. Simama. Simama, nikatia amri. Mwisho, siwezi toka mara ya pili niondoke. Mimi huyo. Pelekwa mpaka Industrialia. Industrialia nilikaa mwezi 8.
Hata hakukuwa na kesi, walikupeleka direct tu.
Nikaleta. Walinipeleka na robbery 2 na stealing.
Ah, okay. Okay.
Hizo zilikuwa kesi 3. Nikaenda Inda. Ndugu yangu alikuwa anafanya job Saudi, first born wetu. Mother alikuwa businesswoman Coast hivi, Mtito Andei, kuuza makaa hizi, analeta Nairobi na trailer. Wakanishughulikia, nikatoka kitu November kabla koti zifungwe. Kutokanga nikatulia hiyo mwezi Disemba, Januari koti ikarudi. Mimi huyo ikakuwa Monday naenda kotini. Hiyo Januari first week. Lakini sasa juu company tuko tunaenda Mathare huko tunameza hizo dawa. Kiendanga nikapiga dawa zangu 50. Karudi. Nilikuwa na jeshi ya mtu 3, tulikuwa 4. Tunakuja sasa tukirogota. Tukona nilikuta mabeste zangu wakati nitoka walikuwa na homemade. Ilikuwa inatengenezwa bunduki homemade, ilikuwa inatengenezwa huko Light Industry. Hii kampuni ya deal na Latiri, hii za weigh kilo. Kakuta wako na homemade moja. Homemade nilitumia juu walikuwa wanangoja nifike juu mimi nilikuwa roho juu wao. Kwa kustrike nilikuwa niko mbele. Hata tukitoka kwa noma mimi nabaki nikidefend huku nyuma. Nakula guard mpaka tufike mtaani. Sasa hiyo siku nilikuta wako na hiyo homemade. Tukaenda Mathare tukapiga janki zetu asubuhi. Tukirudi tunakuja tunadunga mathri ile tumepanda. Natoa order. Paper bag tuko nayo hapo. Weka saa, siku hiyo hakukuwa na simu. Hazikuwa zimetokea mobile.
Weka valuable saa.
Saa, chain, pete, wallet.
Ma earrings za wanawake tunashuka nazo. Fika kwa namba 10 tukashuka na gari ya kwanza.
Hiyo mboka mlikuwa mnapiga watu wangapi?
Tulikuwa watu wanne.
Watu wanne, okay. Okay.
Fika hapo namba 10 tukadondoka. Tukapespes kidogo machuom machuom, tukatokea mbele kidogo karibu kwa chief. Kwa chief tena turogote ingine. Tuingie tu roho safi, nitoe oda tena. Tuwapekenyue tuwapekenyue kabla saa tuvuke kwa chief, kwa stage ya flat, tushuke tena tuingie machuom.
Ai. Kwani mlikuwa mnapekenyua ngapi kwa siku?
Naweza kula gari tatu nne.
Kwa siku. We.
Tukashuka hapo kwa chief, hapo flats, ingia machuom kidogo, cheki rada, tukaona rada ni safi, mathiri imeondokea, tukatokeanga kwa road tena. Tukatembea machuom machuom, kufika hapo John Saga pahali sasa imetengenezwa police station. Nikakumbuka hii anafaa kuenda kotini. Watu wangu wamenigoja koti. Hapo palitokea madha na buda wako na personal. Niliwarogota hapo hapo. Nikawadunga, nikawapiga kwa boot. Nikawafinyilia wakatoshea. Ilikuwa premium ni model. Kafunga nyuma.
Hii ni mwaka gani sasa hii?
Hiyo 98, 99.
99 hiyo.
Kampiga kwa boot mpaka kotini Makadara. Kesi yangu ilikuwa court number 1 kwa Judge Moya. Nilifikanga hapo parking nikaonyesha majamaa wangu, iko hivi. Mimi naingia koti. Nikawapea ile homemade, nikatoa njora ilikuwa ya huyo buda tu kwa gari. Nikaichomoa, nikaipiga kwa mkono hapo ndani ya jako. Nikamwambia niaje, si majamaa mnaweza ondokea, tutakutana mtaani. Acha mimi nimalize ngori juu nitakuja na wakina madha na bro. Ingia kotini. Nikaitwa, Joseph Ndirangu, nikaitika. Kaenda hapo kwa jajiko, nikasomea mashtaka yangu. Kesi tu ngori ikiendelea, saa nne ikakuwa imefika. Jajiko anaingia chemba na prosecutor kupiga chai breakfast. Na mimi nikatokea hapo kwa stage, nikaenda kwa kabeza hapo kwa hoteli, nikapiga chai yangu. Family iko tu huko ndani kotini, kuna kantini kwa hapo, lakini mimi sikuingia kwa kantini, nilitokanga nje. Hapo kwa stage tu ya 26 nje ya Makadara kotini. Piga chai yangu zikalipuka. Hizo dawa ukipiga kitu moto ama sigara zinalipuka. Na moja inakaanga 3 days kwa mwili, kwa kichwa.
Wow.
Umepiga 50 saa hiyo. Ililipuka. Ikakuwa ni time tena nirudi kotini. Nikiwa kwa mlango aliponitaja jina yangu ilipoitwa sasa niingie tena. Niliona huyu jaji anataka kunifunga. Yeye ndiye alikuwa anasimamia Makadara court. Alikuwa anaitwa Judge Moya. Nilitoanga tu ile njora ni ya Kimasai, kanyaga meza ya prosecutor, kwenda kumkata shingo, nilistuka niko juu ya hewa. Chupa na maaskari wa prison, Kenya Police, kuna AP.
Ulikuwa unataka kumkata shingo haswa judge?
Nilikuwa naona dawa sasa ziko zinanionyesha huyu anataka kunifunga maisha. Na afadhali nipigwe risasi niishe badala ya kwenda kukaa maisha jela. Kumbe sijui watu wangu washamaliza hii kesi. Washatumia pesa yao wamemaliza kesi. Sasa mimi ilikuwa niwachiliwe. Dawa zimeharibu. Zimenionyesha vingine.
Wow.
Nilijikuta juu ya hewa nikienda kumkata shingo. Nilipepetwa, sikuwa naguza chini. Hawa masanse hawakunipea time ya kuguza chini. Mpaka kulikuwa na masojare huko, walikuwa wamekuja kusikiza makesi za wenza. Au, yani kulikuwa kampani mingi za gava. Hii hapo hapo koti ilifungwa. Koti mzima Makadara, ikabidi kesi zote ziahirishwe. Nikapelekwa kwa chemba.
Silikuwa kesi kubwa sana hiyo.
Ilikuja ikaturn juu ya zile vitu nilikuwa natumia. Sasa nilipo
Ilikaviwa kwa vyombo vya habari then 1999.
99
Ulitoka kwa TV kabisa?
haikuletwa juu, walificha, ilikuwa aibu kwa gava juu hiyo silaha nimeingiaje na njora. Alafu sasa juu walikuwa washakula do, haingekuwa walikuwa washakula pesa.
Okay.
Walikula almost 180,000.
Okay. By then ilikuwa a lot of money.
Hiyo wakati ilikuwa a lot of money.
Ilikuwa milioni 1 ya saizi.
Juu sasa kesi zote zilikuwa, nilikuwa na robbery mbili na stealing moja na plus hii. Si nilikuwa nje na bond. Plus hii sasa imekuwa ine. Nikapelekwa kwa chemba wakati koti zote zilifungwa. Pelekwa kwa chemba. Majaji wa Nairobi wote wakaletwa, Thika, Kiambu, nikawekwa katikati yao. Ikakuwa wakabonga bonga hapo. Ikakuwa pana, huyu jamaa kichwa yake si poa. Zile zile dawa nilikuwa natumia nikaandikiwa mbili daily. Industrial. Kwanza nikapelekwa Jogoo, nikafunguliwa faili mpya. Kesi tofauti.
Hiyo ilikuwa kesi gani sasa? Waliandika nini?
Sasa kitu walifanya, waliandika preparation.
Ah, okay.
Ikakuwa ni kesi ndogo. Juu waliona huyu hayuko normal.
Ah.
Eh? Alafu sasa juu alikuwa amekula pesa, wangetaka leak yoyote. Unaona? Kesho yake after kupelekwa Jogoo, si nikafunguliwa faili mpya. Nikapelekwa kotini tena, nikasomewa hiyo preparation, nikarudishwa Industrial. Nikakaa tena Inda miezi 9. Ikakuwa juu bro alikuwa amerudi Saudi, ikakuwa tena hiyo miezi 9, akakuja Novemba ikienda kuisha. Tena wakacheza pro na madha. Ikakuwa wameongeza 8 ingine juu. Ikakuwa 260. Ndio nikawachiliwa na ikakuwa haina kesi yenyewe, haina ushahidi nini. Hizo kesi zote zikatupiliwa mbali. Hiyo wakati kila kitu ilikuwa corrupt. Kenya ni corrupt. Tusiongee kusema ati unaficha. Kenya tuko na hiyo wakati kwanza ilikuwa corrupt mbaya wakati ya Moi. Do ndio ilikuwa inacheza, hata uwe mtu bora una cash utacheza. Juu wakati hata nitoka hizo noma zote kufika mtaani bado nilikuja. Unajua huko jela usidanganye upeleke mtoi wako. Anaendanga kusoma zaidi. Nilipotoka huko nilionyeshwa hapana. Nilipata mpaka connection ya kule naweza nunua bunduki original.
We.
Isili. Nilipotoka huko fika mtaani ikakuwa hiyo bunduki inachezea 80,000. 80.
Ah.
Kwanza tupiga piga shughuli, tukula kule mabekari huko, hizo kampuni za donut ni Patco, zilikuwa light industry. Nilikuwa naenda natoa order na hiyo homemade. Kwanza tukakulanga mahali kulikuwa depot ya donut. In time tu do zinacheza zinacheza, nikaingia nimeidunga. Tulikuwa na inside job, dem tu anafanya job. Kwanza ndiye alinifungulianga mlango juu nilimdungia kwa reception. Akanitingulia mlango, nikaingia, cash ilikuwa hapo nikatoka nayo. Tulikuwa tu hivyo mtu nne bado. Katoka. Hiyo ganji hata tukuguzanga. Tuliendanga Eastleigh kule nilikuwa nimeambiliwa, nikabuy bunduki magazine mbili. Akanionyesha venye naweza itumia kuweka mawe nini, kucock, kutoa lock. Naona ikikwama hao tu ndio walikuwa wanatushughulikia. Nikachukua bunduki magazine mbili nikakuja nazo. Tukapiga piga mashughuli, kuwa tunadunga watu wa oda wanyama huko Kiamaiko. Mtu amekujia mbuzi kama 10, 20. Hata tunatoa mtu kwa kichinjio ndani.
We.
Wachinjaji wakiamka na panga zao unapiga risasi juu. Mnatoka na jamaa mwenyewe customer mpaka kwa gari yake, pesa mnatoa. Tunaenda hata ana withdraw kwa bank. Tukiwa tu naye hapo anapeana kadi, inaenda inatolewa pin nini, natoa do. Kafika mahali tunahitaji jembe zingine. Juu jembe ni moja na homemade moja. Hiyo hustling tu kukula kula hizo hao wateja wa nyama wa mbuzi, tukapata bunduki zingine mbili. Tukaweza kuafford kununua bunduki mbili. Tukanunua, tukakaa mtaani tena. Ikafika wakati sasa Kuna mahali nilikuwa nimeunganishiango job na sister yangu.
Mm.
Kunaitwa Kenya Orchard. Walikuwa deal na machakula za mkebe.
Naikumbuka Kenya Orchard, naikumbuka vizuri sana.
Ilikuwa Industrialia.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa wa kwanza kuikula.
Mm. Wow.
Juu nilikuwa nimechora nguo huko job. Nilikuwa nimeunganishiango na sister yangu.
Mm.
Sasa nilikuwa najua venye kuko rada venye
Kile rada ine vile rada iko eh.
kachoro yangu nikaendanga huko nikasoma rada kwanza tena. Kulikuwa na maboi bado walikuwa wanafanya huko, tulikuwa nao job. Kacheki rada nikijifanya nawatembelea, oh. Lunch time naenda kabla watoke lunch, juu walikuwa wanatoka lunch au macasual, naingia na keroma huko ndani. Napelekea best yangu huko. Alikuwa Mluma, Mjaluo alikuwa anaitwa Omosh.
Mm.
Nampelekea, nasoma rada, natoka. Ilifika time nikaona kuna ganji zilikuwa zinafaa zitolewe Friday. Nikachora, tukaongezea mtu mmoja tukakuwa watu watano. Tukatoka mtaani vizuri. Sisi hao inda. Kwanza tulifika Makadara, tuliposhuka namba 26. Tukiwa kwa stage ya namba 11. Nikaanga hivi nikachora nikaona hapana, hatuwezi enda namba 3. Juu tuko on, wacha tudunge dinga moja. Nikavuka barabara nikasimamisha buda fulani na wife. Tena tukawapiga kwa boot. Hapo hadharani tu mchana masaa 4.
We.
Kwa boot pap, tukaenda nao. Fika Kenya Orchard hapo, tukashuka sisi. Mmoja akatoka na dinga akaenda stage next. Ilikuwa pale Bokgas.
Mm.
Bokgas hapo, hapo mbele.
Mhm. Mm.
Akapaka hapo. Si tukaingia watu wanne. Tukadunga wochi hapa kwa gate. Juu ilikuwa inatumika stima kufungua kama tu yenye.
Mm. Mm.
Stima inafungua inafunga.
Mhm.
Tukamdunga, nikatoa order akafungua. Sisi ndani. Nikawacha mtu mmoja hapo. Tukaingia mpaka ndani. Tukapanda juu kwa reception pale. Kwa parking pia niliacha mtu mmoja.
Mhm.
Tukapanda wawili. Tukiwa juu hapo kwa reception, nikaoda ma fruits zangu, hizo chakula za mkebe nikapeana order kama ya 70K.
Mhm.
Ile wakati harakati ana confirm order yenyewe, pana madam bado hapa kashia anahesabu ganji.
Mhm.
Wanazieka kwa mapipa za nylon za black.
Mm.
Inapigwa raba inawekwa kwa box. Pigwa raba zinawekwa kwa box. Kwa wakati nikaona kuna mfanyikazi anakuja, nimdunga, nikamuingiza ndani, nikawatolea oda wote.
Mkamanage kutoka nayo pesa.
Kwanza mmoja alijaribu kuresist, piga risasi pap, piga kando yake tu, akatulia.
Mm.
Akalala vizuri. Beste yangu akachukua ganji yote akaweka kwa box ya fruits ile. Tukatoka poa, tukiwa tunashuka juu ofisi yao iko mahali juu. Tukiwa tunashuka nikaona hapo kwa maboila hapo kwa hizo troll pali kwa kampuni ndani.
Mm.
Kuna watu wameanza kustuka stuka juu walisikia mlio kiasi. Ilibidi tena nitoe oda. Piga tena juu. Watu watii walale.
Mm.
Wakatupea shughuli ingine, paper bag. Rogota kila mtu wallet saa, wallet saa zote chain. Kabeba.
Mlitoka na pesa ngapi hiyo siku?
Hiyo siku tulitoka almost 750 hivi thousand, 750,000.
Mlimanage kutoka nayo. So hiyo ilienda hivyo.
Hiyo ilienda hivyo, tukatoka mpaka kwa gate.
Eh.
Kufika kwa gate ikabidi juu watchman amefungwa pale, tukamfungia ndani vizuri mpaka mdomo, tukatoka.
Mm.
Tukiwa nje ya gate kuna ile space watchman unampeanga kama ID hivi, anaangalia ama invitation card.
Mhm. Mhm.
Hapo nikapiga mashini ile ya mlango tena isifunguke, kwa kuwa tumewafungia na ndani.
Mm. Mhm. Mhm.
Piga step kadhaa kwa stage, ile dinga yetu pale jamaa tumemwacha hapo Bokgas hapo mbele kwa stage, na iko na complainer ndani, bwana na bibi kwa boot.
Mm. Ehe. Mm.
Tukatoka nayo tena, tukakuja pale tulichukua tu tena, tukakuta mbele yetu kuna roadblock.
Ikabidi hii gari tukaona ndio inatafutwa. Juu si hawajatujua, tushuke dinga. Tukaipark nyuma kwa stage. Unaona pale stage watu walikuwa na kazi, ilikuwa zimetengenezwa kwa shed. Piga pavement tunapark hapo nyuma. Nikaipark, nikatoa order tena. Masanse wako mbali, naona sanse na kepi yake, juu mimi ni mrefu. Nasimama kwa road, natoa, nasimamisha ma3. Personal inakuja naisimamisha. Ilikuwa na mzee mmoja peke yake. Tukamchukua tena kwa boot. Box yetu na ganji yetu ndani. Tukaenda kufika Makadara, juu tulipita hiyo roadblock safe, tumepandisha vioo, lakini sasa vitu ziko kwa kioo, kwa dirisha. In case tu askari asimamishe, unapiga.
Kitu inachomoka.
Iko mbele umeweka kwa chemba, milango chemba, unaivurutanga unaweka kwa chemba. Unashika kwa kioo hivi, mwenzako hivyo hivyo. Mi niko mbele, yangu iko chini hivi. Tulivuka safe sana juu walikuwa wamemark tu namba ya gari ndio imepeanwa. Juu hao makashol walikuwa hapo area wanamangamanga hapo wanatafuta tu vibarua, walipea masanse namba ya dinga. Sio dinga pale tumeficha, hawakuwa wamefika hapo.
Okay.
Kwa tumetoka na hiyo, tumechukua huyo jamaa tukampiga kwa boot. Sisi hao tukapita roadblock vizuri bila wasiwasi, confidence ina matter. Tukafika Jogoo hapo Makadara kotini tena, tukaitupa pia hiyo kwa stage.
Malizie tu Joseph Ndirangu aka Dre. Umesikia story yake ndani ya Survivor Series. Tukimalizia malizia Dre, turning point ilikuwa wapi? Ukaona hii sasa imefika mwisho, menoacha niachane na hii story.
Ilifika mahali squad kama 42 brothers wameisha, jeshi yangu imeisha. Hiyo umri ya kuanzia 1978 to 1982, hiyo age ilipotea. Kabaki tu watu tunahesabika Dandora, Korogocho, Kiamaiko, Kibera huko Mathare. Kabidi nimehang up boots, nimeinua mkono, nimeenda ushago nia, nikarejea tena Nairobi.
Walishaisha na flying squad wakati huo.
Wakati ya Kamunde, risasi risasi, hakuna mtu alipachi. Tulibaki kama watu wanne hiyo Eastland.
Wa.
4 to 5 ndio tuko hai kwa saa hii. Wengine wameshikilia job ya broker, wengine wameingia kwa ma3. Kama mimi yenyewe nafanyanga tu hustling huko broker Nyake. Labda saa zingine upewe squad kwa ma3. Vitu kama hizo. Ndio nanitulia tu juu wenyewe hakuna life pande hiyo. Tunajichocha si ni maordinary, lakini mayouth nawaambia hakuna uordinary iko pale, ni ufala.
Hakuna ordinary kwa crime.
Hakuna master kwa crime.
Ni ufala tu.
Afadhali mtu akuite fala, wacha watu wakuite mtiaji, lakini usiende na bogi venye inafuata. Usifuate hiyo wave yao, wacha wakuite fala, wacha wakuite mtiaji.
Yeah. You live by the bullet.
Die by the bullet.
Okay.
Life ni short upande hiyo, lakini life ni tamu ukienda na upande ya Allah. Mwenyezi Mungu anatupenda. Juu wale wote walikufa si ati walikuwa na shida, ni kuchochana, si ni wajanjez, maordinari, juu ya madem, madrugs. Kwa saa hii yenyewe mimi nimekuwa nikijaribu kubonga na mayouth mtaani. Nina group pale, pana skuli yetu ya One Love Brotherhood, ka group tumeform. Ka group pia tunajaribu venye tunasaidia saidia watu. Kama mimi hutembelea hata watu, kuna wamadha unitembelea watoi wao, mtoi anaingilia crime, mihadarati, cancel,
Unajaribu kuwa transform kidogo, kuwa cancel na kuambia hii si life.
usijifanye ordinary, wacha wakuite fala. Home hakuna kitu umekosa, mother ako na kila kitu, mzae. Usijichoche ati hakuna job. Mboka ziko mingi.
Unaweza kupiga mboka yoyote ile, si crime lakini.
Unaweza piga mboka yote, si crime. Unaweza kuwa hoka. Sahii angalia Wakongo wamekuja huku, wa Sudanese ndio mahoka mtaani, vinyozi nini.
Wao ndo wanapiga hiyo mboka ya hoka, imagine. Yeah.
Unaona? Kama mi saa niliamua nitulie, mi hata counseling niko poa. Naweza kuhitaji tu kucancel mtu yote anaweza taka kucanceliwa. Wewe mzazi ukiona watoi wanapotea njia, mi niko tu mtaani Kiamaiko. Namba yangu naweza patia Ni ya nizi yangu kwa sahii sina phone. 0718 964 728.
07
18 964 728.
Wakipiga waulizie Dre.
Waulizie Dre. Na kitu ningeambia mayouth, usichochwe. Hao watu tunaita malaya ni madada zetu. Hao watu tunaita waizi ni mandugu zetu. Kwa hivyo usiende na pesa ya mtaani ati ndio uitwe mjanje, ati ordinary. We tulia mtaani, usihangaishe pero. Na pia sisi wazazi tunachangia. Wamadha sana sana, mtoi amekuja na simu ya nguvu na ana job, au muulizi kule ametoa simu. We madha unachochea, unamwambia kijana yangu si uniletee kama hii, msichana yangu si uniletee simu kama hii. Unafaa ujue,
Vile kunaenda.
Unafaa umnyang'anye hiyo simu, akuelezee kule ametoa. Ameingia amevaa Timberland, amevaa lebo kali.
Uliza ametoa wapi.
Uliza ametoa wapi.
Tukimalizia, madhe alienda wapi by the way?
Madhe aliaga na amenichezea part kubwa sana kwa life. Amespend bana. Madha amespend over karibu 10 million kushughulikia mimi.
Wow. 10 million.
Over 10 million. Sasa angekuwa tajiri, lakini Mwenyezi Mungu alimchukua.
Pole, pole sana man, pole sana.
Kona nitulie.
Pole.
Juu mzae yuko hai. Jaribu venye mimi ndio kijana mtaani. Jaribu kucheza kama mimi.
Pole sana man, pole sana, pole sana. Dre, namba umesema ni ngapi tena? Pole, iza Dre, iza Dre.
07 18 964 728.
Shukran sana Dre, and pole sana kwa hiyo. Ni life yote lazima tunapitiaga tu hizi. Dre, thank you so much kwa kuja ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Shukran sana Joseph Ndirangu aka Dre. All is not lost, Dre. Muhimu ni kwamba at least bado maisha huko hai na life goes on.
Kweli.
Yeah, life goes on, Dre. Sijali man. Right, imekuwa ni Survivor Series.